Ndio mjomba.
Mjomba, ujio wangu nafikiri sio ugeni, si ndio?
Ndio mjomba. Ndio.
Wazo langu kwa sasa hivi naona nataka kuoa sasa.
Ndio.
Nataka nioe kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu sidaiwi tena, mali yote nishakupa. Nafikiri mambo yote nishafanya, nishamaliza.
Haina shida. Najua mjomba, hilo mimi nalifahamu fika kabisa, haina shida. Isipokuwa tunapanga mipango zaidi. Unaona bwana, mali ushamaliza na ushatoa kila kitu. Kilichobaki ni kupanga panga mipango ya kuoa.
Ndio maana leo nimekuja.
Ehe.
Nataka kuoa haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Na ninachokijua mimi, unidai tena wala hela ya mahari wala kitu chochote kile.
Yaani umeshamaliza kila kitu. Yaani mahali umeshamaliza kila kitu, hainaga problem.
Sasa nataka kuoa, sio muda mrefu. Itakuwa lini, saa ngapi? Nitakupa taarifa.
Okay. Basi baba usijali. Karibu sana.
Na nimekuja hapa sikuachi hivi hivi. Lazima kidogo nikuachie. Wanasema mkono mtupu haulambwi.
Au langu. Ni mjomba uko vizuri.
Yep.
Ubarikiwe.
Hiyo tutapata maji au juice, hiyo ni juu yako wewe. Lakini
Nipe mate kidogo. Mjomba, ya Mungu. Mjomba, hii swala kuoa haraka haraka hili. Wala usijali mjomba wangu.
haya basi mjomba, hamna shida.
Haya sawa, hapo mjomba mmeoa.
Haya, hamna shida.
Wala usiwe na wasiwasi. Nitafanya express impossible wewe mjomba.
Sawa sawa mjomba.
Haki ya Mungu. Pata watu wa namna hiyo wako kama hawa.
Wow, mjomba, wow.
Jamani, leo baraka hii.
Niambie mjomba wangu.
Nimeamka vibaya safi, nimeamka vizuri leo safi mjomba. Vipi mjomba?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba za nyumbani huko.
Salama za siku nyingi.
Bwana, leo la duniani leo nina baraka mimi leo jamani.
Umeona eh? Bwana mjomba, bila kuchelewa mjomba.
Ndio.
Mimi bwana nimefuata mke wangu.
Sasa mke mjomba, si nitakupangia siku. Si nimekwambia mke usijali. Nitakupangia siku, nitakupigia simu uje pale tumalize mambo. Mbona una haraka haraka mjomba? What is this lakini?
Mjomba, huu mwezi wa pili mjomba wangu. Uliniambia utanipa taarifa ya ndoa, mpaka leo hujanipa taarifa ya ndoa. Mjomba wangu.
Sasa ndio tunapanga panga mipango vizuri.
Mbaya zaidi mjomba wangu, umeamua kublock kabisa hadi namba yangu ya simu. Kweli mjomba?
Sasa nikubuloko, nitakubuloko vipi sasa mjomba wangu? Nitakubuloko vipi? Nawezaje kukubuloko kwanza? Kwa kosa lipi? Umenifanyaje? Au nimekukosea nini mpaka nikubuloko mjomba?
Nisikitika sana mjomba, sikufichi.
Pole sana ehe.
Haya, tunafanyaje sasa? Nakusikiliza kauli yako ya mwisho.
Sasa ndio vile ongea nani herufi kubwa kidogo, zama zama maisha tuone tunafanyaje, lakini nitakupangia tarehe muda si mrefu, sijali.
Mjue mjomba na mambo mengi sana tatizo.
Ongea herufi kubwa bwana mjomba.
Basi sijali mjomba, nisaidie bwana, nipige pige debe bwana.
Haina noma.
Mimi nimeshavurugwa kukaa bachela bwana.
Yaani usijali. Haya mjomba, mambo mazuri.
Mjomba, nikiwa na mjomba wako, ina maana mwanao, wewe mjomba upati tabu.
Sasa mjomba, mbona nipa mguu mmoja huu? Niongeze mguu wa pili ndugu yangu. Nipa mguu mmoja kama jini.
Jamani mjomba bwana, eti mguu mmoja kama jini. Mjomba nani amesali mesali za ajabu.
Habari ndio hiyo. Kama jini.
Haya bwana mjomba wangu.
Hapo sasa miguu miwili hapa la duniani.
Mambo yanaenda.
Mjomba, usijali, nadhani wewe kesho kutwa njoo, tena kesho kutwa mbali, njoo hata kesho.
Kesho.
Tumalize.
Serious mjomba.
Ubarikiwe sana.
Na mjomba utafaidika mengi na utapata mengi.
Welcome please. Sana mjomba.
Nitakuchukulia bajaji mjomba.
Basi okay mjomba.
Utapanda tena daladala.
Ubarikiwe.
Pamoja mjomba.
Okay.
Haya.
Unarudi ulikotoka? Ah, okay sawa. Bwana. Sasa unaye anaweza kunipa mguu mmoja. Mguu mmoja mimi kilema. Sio miguu miwili hapa sawa. Natembea vizuri. Ndio maisha, ukiwa na mtoto mzuri ndani. Unavuna mihela. Watoto wa kike nao mali wanalipa. Unaona bwana?
Ndiyo.
Nimwaiteni hapa ndugu zangu. Hasa wewe kakaangu, sawa?
Sawa sawa.
Nimekuita kwamba huyu mama anataka kuolewa.
Naam.
Amepata mchumba na hela nishakula kabisa. Mchumba handsome boy katulia na heshima zake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Unaona bwana? Kwa hiyo mchumba atakuja kuolewa binti. Unaona? Kwa sababu kashakuwa mkubwa binti huyu, hawezi kukaa hivi hivi kwa raha zake. Unaona bwana? Kwa hiyo
Na mtoto akiwa mkubwa lazima aolewe.
ndio. Ndio maana na mchumba huyo huyo kashafika.
Lazima aolewe. Ila
Oh, aha, mjomba.
Huyo bwana karibu karibu.
Bana habari bwana. Sema kabisa.
Mchumba mwenyewe ndio karibu.
Ah, bwana mjomba.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Karibu.
bwana, vipi hali?
Habari.
Karibu sana bwana.
Karibu. Ndio mchumba wako. Karibu karibu.
Naona nimefika muda mwafaka.
Ni kweli.
Na hichi kikao ninavyokiona ndio kikao changu cha kuoa siku ya leo.
Unaona ana heshima, kenda kukaa kule hajakaa na wakwe zake karibu. Umeona? Anafaa kumuoa mwanetu huyu. Unaona bwana? Huyo ndo mchumba.
Ndio.
Na kila kitu mimi nimeshaku.
Sawa.
Ah, mjomba, na imani kikao hichi kwa ajili ya ile harusi yangu.
Ndio.
Na mimi ndio nimekuja kuoa sasa.
Na ndio maana wala usijali. Na ndio mnajadiliana hapa, karibu sana mjomba.
Nashukuru sana.
Mbona mimi kama kakako sijui?
Sasa ujue hivi.
Asalamu alaikum.
Unaona bwana.
Ma?
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishakuwa shida.
Shikamoo mzee.
Mama huyo na
Karibu sana bwana.
Mjomba, shikamoo.
mama baba.
Huyu naye nani?
Wewe si kamwambia nani aje sijui. Wewe si nimekwambia nitakupigia simu siku yote uje tupange masuala ya ndoa.
Nimefuata mke wangu mjomba.
Mtume, mbona huja ghafla binivo? Mtume roho yangu.
Ndugu wangu vipi?
Ani hivi, mimi nimekula hela huku na huku. Huyu bwana nimechukua hela kinula mgongo na hapa nimechukua hela kinula mgongo. Umeona bwana? Kwa ndo la msingi hapo ndo amekuja. Lakini akijaribika kitu. Akijaribika kitu. Sasa hapa la msingi kitu kimoja. Kwa sababu tunafanya ile vice versa, sawa bana. Wewe utawa huyu, halafu bwana mkubwa tawa huyu. Haina shida.
Wewe mjomba, si hatutaki.
Akata tutaki.
Aka.
Sasa mtake kuolewa. Mnataka kudanga.
Na wewe mdogo wangu umeyataka kufanya vitu kama hivi vya ajabu ajabu, unakula pesa bila kuwashirikisha wenyewe. Ndio. Ondoka.
Sasa nataka mwenyewe vipi na Mnajipara kama mbele.
Tabia gani kama hiyo? Sio vizuri mdogo wangu.
Mnajua ndugu zangu. Basi ni hivi.
Hebu simama, simama. Simama.
Sasa nisimamie mtume. Sasa nisimamie, mbona wewe mkorofi sana wewe mwenye minyone kama simba. Watoto wamekataa kuolewa. Sisi binadamu na sisi wa Tanzania peace and love tusameane. Ye. Ubebe.
Unatoa pesa zetu au unafanyaje?
Sasa pesa watoto ndo kama nilivyokuambia wamekataa kuolewa. Pesa mimi nizipate wapi bwana mkubwa? Tusameane bure tu. Hi?
Sasa sikia. Unalala kwangu siku mbili, unalala kwa bwana mdogo siku mbili.
Wewe unamaanisha nini udongo?
Sawa sawa.
Unamaanisha nini wewe? Kwanza Mama Samia tabia hiyo haitaki. Nilale kwako siku mbili, si mwanamume mwenzio. Mimi si mwanamume mwenzenu, nilale hiyo vipi sasa? Wewe vipi nilale siku mbili hiyo katumia mwanamume mwenzenu? Kwanza mpango wa Mama Samia hata hapendi tabia hiyo. We, jaribu uone.